Urafiki wa shule.
Rafiki ya shule aje? Rafiki ya shule aje? Rafiki ya shule aje?
I want my wife to be at home, but to putting baby together and
Nasema watoto, where are the children now?
My children, it is at home.
Kwa unalia kwa kwe?
Don't cry.
Ha? Umeenda kwa kina bibi na unalia?
Oyo mulamu wange tekisoboka, tasobola kusemberera ono maama wange, tekisoboka eno Uganda.
Mambo vipi? Rada ni gani mazee watu wangu Kenya, Uganda, how are you my people? We are in Uganda, Masafu, 256 Kisoro. No, not Kisoro. We are in Masafu. We are in Masafu. Mogasia. Sasa kuna loyalty test tulifanya na Akwi from Busia, Kenya. Samia Mombaka with his wife. His wife, yes. Sasa tumekuja Tanzania, oh, tumekuja Uganda watu wangu mazee. Tunajaribu kuongea na hawa. Hawa ni watu wa kwetu nyumbani Kenya. Huyu ni mama yake mdogo wa huyu. Huyu ni ndugu yake huyu. Huyu ni anaitwa nani?
Victoria Akwi.
Victoria Akwi alicharaza bibi yake akaenda kwao. Na sasa he beaten his wife, he went to Uganda. Sasa acha tuseme turudi kwa nyumbani. Mimi naanza na wapi? Sijui hii naanza na wapi. Acha tuanze na hapa. Your name. We are saying your names here. I know you don't know Swahili, but we are saying names. Introduction in Kenya. Yes. Let's start here. My cameraman. Your name.
Your name is Victoria Akwi.
You are so stressed. Don't do it. Don't put this hand here. Move, please.
Your name is. My name is Victoria Akwi. I coming here to follow my wife.
Yes. Yeah. Bro?
Okay, my name is Eric Otieno. I coming from Kenya. Yes.
Yes, you are? It is Akwi.
Brother.
A brother.
Yeah.
Your name?
My name is Fibert Akinyi.
You are from Uganda. Acha niongee na huyo. Habari yako? Huyu ni Mkenya wetu, acha tuongee na Kiswahili. Mkenya wetu Muganda. Habari yako? Unajua tumekuja kufanya nini? We followed you to take you Kenya.
Simanyi oba mujja wano kukola ki, sibimanyi.
Nasema hivi tunataka kupeleka Kenya, unasema nini? Mimi sikuelewi bwana. You know English?
Anasema ajui kenye mmekuja kufanya.
Oh, anasema hivyo kwa Kiganda. Oh, yani acha nikwambie uambie kwa Kiganda. Sawa? Sisi huyu ni mwanaume wako. Tumevuka boda kutoka Kenya, Busia. Tumekuja Uganda. Anataka kurudisha, yani aongee na familia yenu. Aombe msamaha, turudi Kenya. Watoto wanateseka huko. Wana njaa. Wanataka mama yao. Waambie kwa Kiganda sasa.
Nze Kenya sigenda kuddayo, navaayo dda. Ebyokuddayo sibiriimu.
Ate Kenya sana funyayo.
Eti Kenya arudi.
Aurudi Kenya kabisa. Nani amekataa? Ni kama ni ma yo sasa huwezi urudi, unajua watoto wako wanaumia Kenya, wanateseka sana yani. Hata Kiswahili tu ongea.
Na mix.
Kenya sirudi. Bwana yangu alinipiga. Nilikuwa nateseka sana.
Unajua sasa amekuja hapa kukuomba msamaha. Babako yuko wapi? Mamako. Mamako yuko wapi?
Mama wange huyu.
Baba.
Baba agenze mu nnimiro.
Ameenda kazi?
Achire mundalo.
Ameenda shambani.
Ameenda shambani.
Shambani. Oh, nimesikia mndaro. Na kuna mtu unajua Kiswahili kidogo?
Kidogo.
You know it's in Swahili.
You know Kiswahili?
You know Swahili?
Ya huyo mwenye karibu na wewe.
Do you know Swahili? Najua. Oh, ulikaa Kenya?
Nimekaa Kenya kidogo.
Ni majina nimesahau kuuliza majina. Majina nimekuwa nimesahau kuuliza. You, what's your name?
Brenda Toto.
What's your name?
Taka Sikovia.
Eh?
Taka Sikovia.
Your name, mami.
Sarah Omakwe.
Na who's your mother? Your mother, mama.
Mama kwake.
Your mother, who is your mother? Dad?
Ameenda kwa shamba.
Ameenda kwa shamba. Si ungemwambia tukuje, tumekuja.
Hawezi kubali kuja. Alisema amechoka na mambo ya bwana yangu.
Tuliwaambia tunakuja jana, nilikupigia simu nikakuelezea nakuja.
Alikataa. Alisema ni mkikuja niwaambie muende.
Kwa hivyo hatutaki hapa. Ma'am, sisi hata nikwambie ndio mwambie sawa? Huyu ndio bwana yako, si anamjua? Ulimwambia alikukosea nini? Muulize kama ulimwambia Kenya amekukosea. Amekuja kuomba msamaha, mwambie anataka tuombe msamaha. Usijali chai, hatujakunywa chai. Chai si ukunywe chai mkwe hapa.
Niko sawa.
Tuambie kwa Kizungu ndio aelewe. Na I'm saying to him to drink tea. Yeah. To drink tea.
Me it's not drinking.
Wacha usonge, make iko mbali kidogo. Drink tea.
No, no. Me, I want my wife. Yes. But to drink tea, that means not drinking tea this
You can say one word to your wife.
My wife, my wife, me, I want you come at home and you feeling like my wife. Me think that you want to say you my wife or my mother. Me, I help you. I help this compound and this home. Me, I want my wife. You come and at home. If you're moving here, you're moving with my wife.
You go together. You go back together.
You go together with my wife.
You love her so much.
I love you so much.
You love me.
But
You love me so much.
I love you so much.
Me.
So I love you so much.
Your wife.
You are my wife.
Your brother can say something, one word, bro, to your shemeji. Even the Waganda wanacheka sana, unasikia wanatucheka.
Sina jambo.
Wanatucheka Waganda.
Wamejua tu mimi huwa sikuli.
Eh?
Siwezi kula kitu. Na Siwezi kula.
Ambia bibi yako basi. Muulize bibi yako mbona unatuchekelea?
Mbona unatuchekelea bibi yangu? Hmm? Tumefanya vibaya kukuja. Watoto kwanza wanahangaika nyumbani. Tafadhali turudi nyumbani.
Sirudi huko. Enda uoe bibi mwingine alinde watoto.
Sasa nitaoa bibi mgani sasa? Kwani mimi sikujua kama wewe uko? Tafadhali tuende nyumbani. Hasira ni hasara. Eh?
He is saying, yeah, this man here in Kofia, he's saying this to marry another, married another one, to marry. You get me?
But my daughter will not go anywhere. She will stay with me here. Because her husband,
Muongereza Kiswahili. Ehe.
Her husband beaten her, so she can't go back home.
You will stay with her here in Uganda.
I will stay with her. She won't go anywhere.
So you need her to be single.
Or you want to go there?
You need her to remain single forever.
Yeah, she will stay with me here at home. I won't allow her to go back.
Answer your mom. You can answer your mom in English.
Answer your mom.
Why are you crying? He is crying.
Me, I want my wife.
Don't cry, don't cry, bro.
I want your wife.
I want your wife. I go here To go together at home.
You want to go together. Why? Don't cry.
Sasa ndugu yangu usilie.
Talk to your bro.
Ongea na bibi. Ongea na bibi yako tuende naye.
Usilie, nyamaza tu, ongea tu kama mwanaume. Kama
Songa basi, tusonge karibu.
Kaa kama mwanaume.
Sasa
Tumekuja kwa wakwe hata wewe kwa hivi unatuaibisha nini?
Sasa ongea naye basi tuende naye.
Mwambie mpaka wanacheka, wanalia.
Mpaka mashemeji wanacheka hivi, angalia bwana. Usilie tu.
Mpaka wanakuongea Kiganda.
Kuja tu ongee kama mwanaume.
Sasa watoto
Tumekuja kutengeneza maneno, hata shemeji ndio amekaa.
Tumwambie mtoto watoto wako nyumbani sasa
Si ndio shemeji anajua tunatengeneza maneno,
hata hawajakunywa uji.
No, jaribu kumuongelesha
Ah, sasa hiyo nasema nini? Unasema tumekuja kwa wake tena unasema tutakunywa.
Check. Just use English so that they can understand. Kizungu bro, just talk English so that they can understand.
Yes, I talking English, but you know, I get no English. Yes.
Bro, your brother doesn't know nothing.
Don't cry.
Bro yako
My brother, don't cry. Listen. Listen, don't cry here.
Na hii alikuwa amekuja ni ya nini? Hii rungu.
Huyu anapenda tu kutembea, anapenda kutembea nayo.
Mwambie
Sasa inayo. Acha kutuaibisha hapa bwana. Umetembea na rungu.
You are going to the wife. We are going with the wife home.
Tuende muongeleshe huko.
My wife is here.
Unaweza kufikia karibu muongeleshe.
Go and you talk him. Go and you talk him.
I see your mother, it is here.
Let me talk to your shemeji in English. What do you call shemeji in English?
In-law.
Yeah? In-law. Let me talk to your in-law.
Mother in it is there.
In-law.
Made.
Why your son is crying too much? Why?
I don't know.
Analia anatuaibisha mtoto sasa.
Sungu.
Mwambie anatuaibisha. Kwa nyumba watu wenye tunaelewa Kiswahili.
My son, don't cry.
Unajua nini? Kwa nyumba watu tunaelewa Kiswahili ni mmoja, aje nihesabu kama yule bibi yake si anaelewa tu Kiswahili. Mwambie tusiongee. Usituongee, tuongee Kiswahili kidogo. Unajua nini? Hao watu wako na roho mbaya.
You know ni
Your people are good, so good by the way. Your people are so nice. We like you.
Swahili.
Yeah? Some of you don't know Swahili. You don't know English, some of us.
You know Swahili, but no.
But we are just trying. But if we write it down, itakuwa vizuri sana. Si ndio? How are you?
I'm fine.
Talk to. Give him one name to your brother. One word. Analia sana. Talk. Let's
My brother, don't cry. Your wife, she can come. Don't worry about your wife. Thank you.
Yes, I understand that. Understand that. Let me to not cry again.
You will not cry again. Okay, don't cry, bro. You are a man. You are a man, don't cry. Watoto wako watapona.
Me, I cry because
I want your wife.
I want my wife to go at home, but to putting the baby together and
Na sasa watoto, where are the children now?
My children, it is at home. It is home.
Children is at home.
It is at home. One is going at school.
Na muongeleshe Kiswahili basi, mpembeleze kwa Kiswahili. Muongeleshe.
Na
Unalia nini? Si uongee. Ongea na yeye.
Si anatuaibisha, si ndio?
Kijana wangu, mbona unatuaibisha kwa unalia kwa kwe?
Unatuaibisha nini? Don't cry.
Ha? Umeenda kwa kina bibi na unalia?
Si wamesema eti hawezi enda nyumbani.
Talk to him.
Ah, tutaongelesha tu.
Acha muongelee. Ama muongeleshe kwa Kizungu ni kipekee.
Is there. Talk to him.
Si muongeleshe kidogo.
Don't cry.
Ongelesha tu Kiswahili.
Na muongeleshe Kiswahili.
Msichana,
I will
twende nyumbani msichanangu. Ha?
Mwende tu nyumbani.
Watoto wanahangaika.
Children are
Kijana wako atakubali kurekebisha tabia?
Nimeshamuongelesha yeye atarekebisha hiyo tabia.
Will you allow her to go back to Kenya?
No.
You won't allow her to go back.
Yes, I'm not allowed.
Amekataa. Amekataa hawezi kuenda Kenya.
Kwa nini sasa bibi yangu? Nimekufuata tu kusema ukweli, nimekomboa gari kutoka kule Kenya hadi huku Kenya, alafu
Acha kusema umekomboa, hajakomboa gari. Sisi ndio tumetafuta gari. Mimi na mama yake hapa, mama yake mdogo ndio tumechukua gari na huyu ndugu yake.
Yes.
Yeah.
Chochote.
Tulichukua gari ya ndugu yake yenye anaendesha. Yeah, hajaenda kazi, amepewa anafanyia taxi mwenyewe, tumeweka tu mafuta kidogo tukaongea. Mwambie wewe ndio umechukua gari. Anasema
Hiyo gari nimesaidia tu ndugu yangu, nimechukua ile gari ya kazi, tukaamua watoe tu kitu kidogo waweke mafuta alafu wafuate shemeji. So shemeji tumekuja ni kuelewana, tutengeneze maneno. Mama, I will talk to you. You tell your daughter I go Back home.
Back home.
Njoo muongeleshe kama hiyo. Kama you at least you talk something. At least.
Semeji, mimi ningependa kuomba.
No, go back. Go back. Go and sit
No, give me your
No, you are not allowed.
Give me time and I'm talking with the
No.
Okay, sawa.
Kwani hawatakani mbona?
Wataki ni kama umejua amekaa karibu na mamukwe na sasa mamukwe hataki nimsogee karibu. Na naona tena mashemeji pia wamekuwa wakali, wamekuwa hata wataki niongee na hata nimeona
Ama acha huyu tumuulize. Why you saying no, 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 no?
Ongea kwa Kiganda.
Namfukuza. Why you?
Unajua huku Uganda kuna kuanga ina heshima. Huyo ni mkwe, hawezi ongea mama yangu. Mbaya.
Hebu ongea kwa Kiganda pia waelewe. Kwa Kiganda. Kwa Kiganda.
Kwa Kiganda. Oyo mulamu wange tekisoboka, tasobola kusemberera ono mama wange, tekisoboka. Eno Uganda.
Hairuhusiwi kabisa.
Wano tuli Uganda. Oyo mukowe.
So he has done a very big mistake. Ni mistake kubwa. Makosa.
Yeah.
Oh. Mami. It is a mistake to come closer to your mama mkwe. Talking in Ugandan. Just talking in Uganda.
Uganda, yes. Oh, Luganda.
Luganda. Ni kama hawa wa Uganda wajuangi Kiswahili, Kizungu, si ndio? Tufanye hivi at least.
Wanajua.
Wewe unaona aje hii kitu? Turudi Kenya ama unasema aje? Ni amua sasa, wewe ndio mama mkwe. Shika hivi.
Wamekataa tuende.
Mama mkwe acha ongea.
Sasa tufanye nini kijana wangu? Mama ya msichana amekataa. Si turudi tu tupange siku nyingine.
Tukuje na wazazi.
Tukuje na wazazi.
Unajua ninavaa
Tukuje na baba yako, babaka hayuko, pia baba msichana hayuko. Tufanye aje? Ha?
Nyinyi ndio mmekomboa gari. Sasa mimi nitasema aje?
Tumeamua kukusaidia.
Na mimi Nilikuwa nataka niende na bibi yangu.
Basi mwambie kitu kidogo.
Me I want to going with my wife at home.
Sweet words to your babe.
You just give sweet words to your babe, but at least she feel loved.
Me, I love this baby. I love this baby.
Your brother is loving too much, at least he,
Me, it is not going at me, it is going at sleeping today. Me, I want this. Me, I want this to go together at home.
It means that today he won't sleep at all. He's so stressed up.
Me, it is very, and it's more very stress. It's very, very stress.
Msamehe. Ongea nao ninasema msamehe.
Help, help me, help me, Help me.
Msamehe tu.
Siwezi msamehe.
Siwezi.
Hiki ni kitu mliongumzungumza.
Kwani ulimeza mawe?
Hiki ni kitu mlizungumza nao mama hapa, najua waelewe Kiswahili, si ndio?
Kwani ulimeza mawe? Ulimeza mawe.
Mliongea mkazungumza hakuna.
Wazazi wamekataa, si unaona wazazi wangu wamekataa kukuja hapa. Na tena huko kwao Kenya tumekaa mara mingi kama tunazungumza. Sasa hakuna kurudi Kenya.
Ni ngumu. Kwa hivyo
Shemeji, mimi ningependa kuomba chance tu ya mwisho tusaidie. Ndugu yangu vile amekufuata mama kukufuata, ningependa aambie mama madhe kwamba tunaomba chance ya mwisho. Kama tena itatokelezea akirudia tena makosa hii tena mtusamee tena.
akirudia makosa msisamee. Makosa, kosa si kosa, kurudia kosa ndio kosa.
Siwezi rudi huko. Vile tulikaa semeji, si nilikuambia wewe ndio ulikuwa unanisaidia hata mtoto kwa shule, hata nini. Yeye anisaidii, yeye analewa tu.
Aki
Sasa nimechoka na hiyo.
Sasa mimi ndio unahesabu vizuri nilikuwa nikikusaidia. Tena mimi ndio nimesindikiza tena ndugu yangu nimekufuata. Tutaendelea usaidizi itaendelea tu.
na usiwaambie kama huyu ndiye alikuwa anakusaidia wake, usiwaambie. Yani I'm saying she's a good lady. Indeed, she's a good lady indeed.
Say that
Na hawa mama bwana hawataki kukubali hata uende naye Kenya.
yes.
Twende tu na yeye, twende tu na yeye. Kama ni mtu mzuri twende tu na yeye.
Usiseme vitu mbaya kuhusu Kenya nazungumza hapa sawa?
Juu.
Juu nakuheshimu sana.
Sirudi huko. Wazazi wamekataa, mimi ni roho yangu ilikataa kabisa, sirudi huko.
Nitafute Mganda sahii mwingine nimpigie simu akwambia aongee tu kwa Kiganda. Akuongeleshe ama utaki.
Sitaki.
Ni kitu gani unataka tukuje nayo next time at least you forgive me.
Kuja na baba yake na mama yake mkubwa.
Kwa hivyo huyu tunamwona si mtu.
Huyu ni mama yake mdogo. Amewahi ongea mara nyingi.
Na yeye akuje.
Na yeye pia akuje tu, lakini nataka wale wakubwa wakue.
Basi waambie kwa Kiganda kenye tumezungumza basi.
Uganda mkwano.
Waambie wasikie kwa Kiganda chenye tumeongea.
Masista bange, mama wange, okuddayo e Kenya ebyo mbigaanye, sigenda kuddayo. Njagala taata wa bba wange ne maama we bajje wano. Bitono nabo nga bali wano.
Umesikia kitu?
Tumesikia. Tumesikia.
Ma'am, at least you say something to your, let's say to your son. Is it your son?
I can't say anything.
Your
He has heard what her wife has told him. So he should do it immediately.
I'm just requesting you give this sound to the mom there. I think English, use English now.
No. Kiswahili.
Huyu, yeah, use English.
Kiswahili.
No.
No, use Uganda. Use mpe ongee Kiganda basi.
Uganda. Ongea hata Kisamia kuongea Uganda.
Leta tu. Ni kama sasa watu wangu mimi nimeshindwa. Acha tu nimalizie huko. Si ndio? Acha let's talk kinyumbani. Sasa tufanye aje? Tufanye aje maana tunamaliza muda hapa na hakuna kitu.
Tuende turudi tu nyumbani, hakuna kitu yenye tutafanya. Kama wamekataa turudi tu nyumbani, tuende tupange na wazazi ya huyu kijana. Si wamesema hataki nikuje kwa sababu mimi ni mama mdogo.
Na chai yao simkunywa.
Ah, chai hatutaki chai.
Well, thank you so much for the tea. We appreciate for everything. Not anything. Waambie kitu hawa watu. Hata kwa kizungu waambie tu kitu maana wametufukuza.
Sasa shemeji kama amekataa, najua next time tutakuja na yeye.
Kuja. Kuja mama.
Acha waambie kitu kwa Kiswahili tu kwa kizungu.
Kizungu. Kwa kizungu? Naweza anza na brother. My brother, don't worry about your wife. I know next time your wife she can come.
Asante.
Thank you.
Brother, Something to your brother in English.
Yes. My brother, don't worry. Next time I will come back and my wife and I will go now home.
Your wife? Is she your wife?
I am not your wife.
Is she your wife?
Yes, my brother, don't cry. Next time I will come back to talk with you In law.
Your wife.
I will go back home in Kenya. Yes.
Mwambie kitu bro. Mwambie, unajua ukimwongelesha vizuri, at least mwambie maneno ya Kizungu, mama wao wasikie wakuone kuna heshima. Kama utoe kofia basi, ndio unajua heshima unatoa kofia.
Kufula, kufula.
Eh.
Mother, me, I help you. I help you, my shemeji.
Zungusha kama
Me, I help you, and me, I want you, your wife, my wife, to going at home, and the baby, it is there at home. It is not good. You are thinking at home.
Your baby, your children are sick. They're not feeling well. Ndio?
Yes, Yes, It's not feeling, It is not feeling good.
Ni wagonjwa. Ni wagonjwa. Children are sick. They are not.
They are not feeling good.
Yes, hawasikii vizuri. It is not.
Me, I want my wife.
Muone tu huruma yake.
I want my wife to go together.
Acha atoe mtoto nje kidogo, anasema kuna joto.
If that it is not wanted to going with my wife, God has blessed you. Me, I want
Mtoto.
My mother.
You love you.
Go away. Go at home.
Your mother then.
Mother.
As wife.
No, mother.
Mother to your children.
Mother, this mother, this is my mother.
Oh. Your mother.
Yes. I
Twende.
To road back.
Mwambie basi. Tuamke tu. Tumeshukuru sana. Tumeshukuru. Acha
Tumesema asante.
Tunasema asante. Well, shukrani sana. Yani thank you.
Thank you.
God bless you. You are a good people. We'll come again. Thank you, asante.
Gari pale kwa barabara, si kwa barabara pale.
Na watu wako na tabia mbaya.
Yes.
Maana kama tunaongea wanatuchekea.
Sana hata
Wanacheka. Na udadara kwa wapi? Dadako
Tena mimi nimekuja.
Na dada yetu amepaki wapi?
Alikuwa ameenda kujisaidia kidogo.
Njoo. Ndio huyo anakuja.
Na hata mashemeji hao waongei.
Kimbia bana, kimbia bana na kamera. Kaa karibu. Tumulike na lights. Nakaa mbali bwana. Tuongee na watu, njoo tuongee, tuambie. Kimbia tuambie watu kitu hapa kabla tuondoke. Hawa watu watatusaidia na nini? Hawa watu wana hata huyu kuna huyu mkubwa hataki kuongea, huyu wa nyuma naye hataki kuongea.
Wote wamenyamaza na wanatuangalia aje.
Hiyo chai tumefanya.
Mimi naona twende tupange na turudi tena siku nyingine. Umejua baba mzazi hayuko. Ametoka, but baba mzazi angekuwa
Unajua walikuwa wanajua tunakuja, wakapika chai. Mbona wao hawakukunywa hiyo chai?
Maybe ametuwekea dawa.
Dawa, hata tumefanya vizuri kukosa kunywa.
Ni mimi niliwaambia msikunywe hiyo kitu.
Umefanya vizuri.
Naona niligusa huyu hapa hivi nikamgusa hivi.
Asikunywe.
Pia mimi sijakunywa hiyo chai. Pia mimi hata sijakuwa tu kwa
Mood ya kukula.
Twende tu bana. Acha tu watu waendelee kusubscribe, tuambie nitakusaidia ku. Nilikufungulia by the way, nilifungulia YouTube. Wakikataa nitakusaidia at least YouTube pia ikianza kukulipa upate pesa YouTube, si ndio?
Ndio.
Huyu ametuma kuja kutuchunguza.
Urudi huko. Go back.
Rudi kwa mama huko.
Go. Hata Kiswahili ya juu lakini akisema go back anaenda. Hata kametuma naona wanaweza kuwa kamepewa simu.
Sijui.
Gari iko barabarani. Sawa. Cheki. Victoria Akui. Link nitaweka kwa community section hapo mweze kusubscribe.
Ndio.
Wewe mume tuende nyumbani.
Nange
Tunaweza chukua masaa mangapi kutoka hapa kwa mpaka Busia?
Mpaka Busia. Kama ni masaa 2 tu.
Sawa. Basi twende.
Sawa.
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 Ah, mimi nimechoka na hao watu.
Watu wametusinya.
Hao watu si watu wazuri.
Lakini huyo shemeji nimeona anakuwa na roho ya kurudi tu.
Lakini huyo dada yake umeona vile ameangalia?
Vile tu mama mzazi ndiye amekuwa pale.
Huyo dada yake mwingine mwenye alikuwa anachekelea huko ule.
Na huyo mwingine naye haongei bwana.
Anaongea bwana.
Anaongea mnyamaza tu kimya hata shida nini?
Amenyamaza aje?